Rahmani Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii, msiache kukomenti, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza juu ya Mashariki ya Kati. Tunazungumza vita juu ya Mashariki ya Kati. Vita juu ya Mashariki ya Kati vilianza vibaya na mpaka sasa hivi vimeendelea kuwa vibaya zaidi. Lakini hivi vita watu walikuwa wakivichukulia, kila mmoja akivichukulia kivyake vyake. Wako walikuwa wakivichukulia kidini na katika dini kuna upande wa dini nyingi. Kwa hivyo kila mmoja akichukulia vita hivi kwa mujibu wa dini yake. Lakini vile vile vita hivi vilitakiwa vifikiriwe sana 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 juu ya ubinadamu, kwa sababu dini kila mmoja ana yake na ina matashi yake na ubinadamu. Lakini hakuna ubinadamu wa mtu vyake vyake. Tukishasema swala hili ni la kibinadamu, kwa hivyo watu wa dini watalitizama kiubinadamu na watu walikuwa hawana dini watalitizama kiubinadamu vile vile. Kwa mfano, suala la Firaun alipokuwa anawaua watoto wachanga wa kiume wakati wa Israeli, Wakati ule Firauni alikuwa anawaua kidini, tunakatana sote, tunakubali wote kwamba haikuwa haki, haikuwa haki. Lakini hata kidunia kwa hili tunakubaliana kwamba Firauni hakufanya haki. Na vile vile yalivyokuja haya mambo yakaja wakati wa Hitler. Hitler naye aliwaua Waisraeli. Alipowaua Waisraeli, dini inasema alifanya vibaya. Na dunia pia kiubinadamu pia tunakubaliana kama alikuwa anafanya vibaya. Sote tunakubaliana kwamba Firauna alifanya nani, Hitler alifanya vibaya kuwaua katika muuo ule uliotokea. Wengine tunaambiwa aliwatia ndani ya matanuri akawachoma moto. Sote dini inasema hili ni jambo baya. Kwa hivyo dini zote zilizotoka mbinguni zinasema hili jambo baya. Na kidunia pia, kiufikra ya kidunia pia tunasema ni jambo baya. Katika ubinadamu haiwezekani binadamu kuwapitisha wenzake katika hali ngumu kama hiyo, binadamu wenzake. Kwa hivyo nalo vile vile ni baya. Lakini hivi vita vilivyokuja Mashariki ya Kati vilitugawa. Watu wa dini baadhi yao kila mmoja akawa anafikiria kwa dini yake, na watu wa dunia nao kila mmoja akafikiria katika utashi wake wa ubinadamu. Lakini ubinadamu unakubaliana na dini zote kwamba kila kitu kinatakiwa kithamini ubinadamu. Sasa wakati wa Firauna alipowaua watoto wa kiume, sote kiubinadamu tulikubaliana kwamba ni jambo baya. Hitler alipokuja akawaua Waisraeli na kuwatia ndani ya matanuri na kuwachoma, kiubinadamu sisi wote tunakubaliana ni jambo baya. Ingawa kwa mfano Waislamu wanakataa vile vile, wanasema vile vile kwamba hili lilikuwa ni jambo baya, aliyofanya Firauna baya na aliyofanya Hitler baya. Lakini hapa tukitizama kiubinadamu katika sasa wanaoyafanya Israeli, hata kiubinadamu watu wamepishana, watu wamepishana. Kidini tunajua jambo baya, hasa Waislamu tunasema hili jambo kwa kusema kweli wanalolifanya sasa hivi Waisraeli kuwaua Wapalestina ndani ya nchi yao, ndani ya ardhi yao, Lakini kiubinadamu bado kuna watu wengi wengine walikamatwa na fitina, na ile fitina walikamatwa na kasumba ya dini, bado na wao hawaoni kwamba eti Israeli imefanya vibaya, inafanya vibaya hivi inavyofanya inafanya vibaya. Israeli wanaua wao, waliuliwa watoto wa kiume tu, wa kike waliachwa. Lakini sasa na wote watu tunakubali kwamba ni baya. Na ikaja hatua ya pili, Hitler naye aliua wakubwa, lakini wadogo walikuwa hashughulikii. Tunakubaliana kwamba hivi ni vibaya. Lakini ilipokuja hili sasa, Israeli wanaua Wapalestina, wanaua watoto Gaza, wanaua wazee, wanaua vijana, wanaua vikongwe, wanaua mpaka wale watoto ambao siku zao hazijafika, wanalelewa ndani ya chupa, wanalelewa ndani ya maboksi. Waisraeli wakifika na wale wanaua vile vile. Lakini bado watu hata katika misingi ya kibinadamu wanashindwa kusema katika misingi ya kibinadamu kwamba kwa hakika Israeli inafanya vibaya, wanashindwa kabisa kabisa. Na bado haya maovu bado watu kiubinadamu hawayataki.
Lakini pia wanatetea upande wa Israeli kwamba Israeli inafanya sawa, bali ni haki yao kufanya hivyo, wanajilinda, wanafanya hivi. Lakini bayana sasa imekuja Umoja wa Mataifa ambao bila shaka yoyote Umoja wa Mataifa ni chombo cha Waisraeli, ni chombo cha Wamarekani, nacho kimeshakaa kusema sasa, kimetoa bayana kwamba kwa kusema kweli sasa Israeli inafanya makosa, sasa Israeli inafaa kushtakiwa, sasa Israeli inafaa kuadhibiwa. Kwa sababu gani? Matendo wanayoyafanya basi wanayafanya matendo ya kinyama, sio ya kibinadamu. Sasa tukitizama ni jambo la ajabu waliofanyiwa Israeli kule nyuma yote, dunia ilikaa pamoja na ikasema kwa kweli Israeli wamefanywa vibaya, lakini sasa wao wanafanya kuliko yale waliofanyiwa wao. Lakini bado kuna makundi yanaona kwamba ni sawa tu. Sasa leo Allah kaleta bayana, Umoja wa Mataifa unasema wazi wazi kwamba sasa Israeli imeingia ndani ya makosa, na hukumu yoyote itakayofanywa na Iran, hukumu yoyote itakayofanywa na Waajemi, basi hiyo hukumu itakuwa haina makosa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa hivyo sasa hivi ukitizama Irani wameachwa na dini, Irani wameachwa na fikra ile ya kibinadamu, kwa sababu wao wanaua makundi yote ya watu. Wanaua wazee, wanaua vijana, wanaua watoto, wanaua vikongwe, wanaua, wanapiga ndani ya hospitali wakiua watu, wanaua mpaka watoto wanaolelewa ndani ya chupa, lakini wakifika kule na wao wanawaua vile vile. Na watu walikataa kukaa pamoja kulani kitu hichi. Lakini leo Umoja wa Mataifa tayari inalani matendo ya Israeli. Kwa hivyo kinachotakiwa watu wa kibinadamu, watu wenye ubinadamu wailaumu Israeli na wailani Israeli kama ilivyokushakataliwa na Umoja wa Mataifa. Lakini pia sio Umoja wa Mataifa tu, yuko kiongozi ambaye alikuwa ni waziri mkuu anaitwa jina Olmert, Bwana Olmert, ambaye huyu alikuwa ni waziri mkuu wa Israeli kuanzia 2006 mpaka 2009. Bwana Olmert huyu ni Mwisraeli na alikuwa ni waziri mkuu katika serikali ya Israeli kuanzia 2006 mpaka 2009. Tuyasikilize dunia maneno aliyoyasema. Anasema hivi, anaipasha dunia, anaieleza dunia kwamba adui wa Israeli sio Palestina. Palestina anasema sio adui wa Israeli. Hizbullah sio adui wa Israeli. Yemen sio adui wa Israeli. Palestina sio adui wa Israeli. Hamas sio adui wa Israeli. Haya ndio anayosema waziri mkuu mstaafu ambaye kashika nafasi Bwana Olmert, ambaye alikuwa waziri mkuu kuanzia 2006 mpaka 2009. Anasema Hamas sio adui wa Israeli, wala Hamas wala Palestina sio maadui wa Israeli. Yani hawa watu wote hawa ambao sisi pengine kwa fikira yetu tunaona wana uadui na Israeli. Sasa huyu bwana Olmert anasema, ambaye ni waziri mkuu wa Israeli kuanzia mwaka 2006 mpaka 2009, huyu ni Mwisraeli na ameshika nafasi ya waziri mkuu na ni Mwisraeli kwa baba na ni Mwisraeli kwa mama. Anasema Hizbullah sio adui wa Israeli, anasema Palestina sio adui wa Israeli, anasema Yemen sio adui wa Israeli. Basi tuambie adui wa Israeli nani? Anasema adui wa Israeli ni Waisraeli wenyewe. Kwa hivyo hapa sasa tunafaa watu wa dini, watu wanaofikiria mpango wa kidini na watu wanaofikiria kidunia waelewe hii kauli. Olmert anasema adui wa Israeli ni Israeli mwenyewe, na uadui huu unaongozwa na Netanyahu na genge lake, wakiwa wanapata msaada kwa Uingereza na Umarekani. Kwa hivyo maadui wa Israeli, anasema bwana Olmert ambaye alikuwa waziri mkuu kuanzia 2006 mpaka 2009, anasema adui wa Israeli ni Waisraeli wenyewe, na anayeongoza katika uadui huu kuwafanyia Waisraeli ni Netanyahu na kundi lake. Kwa nini? Kwa sababu Netanyahu na kundi lake ndio wanaowapeleka katika mauaji wa Israeli. Kwa hivyo sasa, kwa kauli hii pia itusaidie basi Kule aliyofanyiwa Israeli sote tulisema makosa. Wakati wa Firauni makosa alifanyiwa na tunalani. Wakati wa Hitler makosa na tunalani. Na lakini wakati huu sasa hapa sasa ndiyo ilishindikana. Kwa hivyo sasa wanasema yule mchawi ameshadhihirishwa. Waislamu na waliokuwa si Waislamu, watu wa dini na waliokuwa si watu wa dini, wajue kwamba adui wa Israeli sio Hizbullahi, sio Palestina, sio Yemeni, sio adui wa Israeli ni Waisraeli wenyewe. Hawa ndio maadui wa Israeli. Na anayeongoza katika uadui huu ni Netanyahu na kundi lake lile la kijeshi. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanaowatia Waisraeli ndani ya majanga ya mauaji. Tulisema nyuma hapa, tunamalizia. Tulisema kwamba mpiganaji wa vita vyovyote atatizama maslahi ya watu wake vile vile. Na tukatoa mfano vita vilivyopigana Afrika, Gowon na Ojukwu. Gowon Ojukwu alipoona kwamba sasa vita hivi hawezi kushinda na vita hivi kwa vyovyote vitawaingiza watu wa nchi yake ndani ya balaa, Ojukwu akasema basi vita. Na yule dikteta naye pia alipiganisha vita vya pili vya dunia, naye vile vile alivyoona kwamba sasa vita hivi siwezi kushinda na vita hivi nitapoteza maisha ya Wajerumani wengi, akakubali kushindwa. Lakini Netanyahu pamoja na genge lake hili la kijeshi, pamoja na Marekani, pamoja na Uingereza, wanajua vita hivi hawezi kushinda, lakini bado wanachukua watu, wanawachukua Waisraeli wakiatia ndani ya vita, wakiuliwa. Tukisema upande wa Zelensky, jeshi lake lote wamemalizwa. Sasa Zelensky anakamata watoto wadogo. Kwa hivyo huu ni uadui. Hauwezi kupigana mahali ambapo ushindi itafika wakati, kama wewe ni mpiganaji mzuri, itafika wakati utaangalia hali za watu wako. Ukishaangalia hali za watu wako ukajua kwamba sasa hapana, nisiendelee kuwaulisha watu wangu, unakubali ili watu wako wapate salama na amani. Lakini huyu Netanyahu hajakubali mpaka kesho bado, na Marekani haijakubali na Uingereza haijakubali, na hii yote inakuja kwa sababu havijahamia hivi vita ndani ya nchi zao. Kwa hivyo hawawahurumii Waisraeli. Kwa hiyo haya ndiyo anayosema Bwana Olmert, waziri mkuu mstaafu wa Israeli. Kwa hivyo wewe Mwisraeli mweusi, hebu badilisha fikra. Kamata fikra sasa ya huyu Mwisraeli halali, baba kwa mama, halafu ni kiongozi ambaye kaiongoza Israeli kama waziri mkuu. Yeye anasema Hamasi sio maadui wa Israeli. Adui wa Israeli sasa hivi ni Waisraeli wenyewe, na ikiongozwa na watu gani? Ikiongozwa na Uingereza na Umarekani. Kwa hivyo tunasema dunia sasa imeshaharibika, na walioiharibu ni hawa Waisraeli wakiongozwa na Marekani, wakiongozwa na Uingereza. Kwa hivyo sasa kinachotakiwa watu wote, kwa sababu leo hawa Iran wameshapata passport, wanasema watalipa kisasi na nani hawa Umoja wa Mataifa wao wanasema wazi wazi kwamba Iran hawa wamefanyiwa sivyo, Iran wamefanyiwa sivyo, wamefanyiwa sivyo kabisa kabisa, Waajemi wamefanyiwa sivyo, na kulipa kwao kisasi ni halali. Sasa je, wewe Mwisraeli mweusi unasemaje? Umoja wa Mataifa inasema hawa wa Iran wakilipa kisasi ni halali kwa mujibu ya sheria za Umoja wa Mataifa. Wewe unasemaje? Unasemaje sasa? Mwisraeli mweusi unasemaje wewe? Na wenyewe washasema, waziri mkuu mstaafu naye ameshasema vile vile, ubaya ni sisi wenyewe Wayahudi hawa wa Palestina. Maana yake sasa Wapalestina wanataka nchi yao, wanapigana kwa sababu ya kutaka nchi yao.
Na wengine hao wote wanapigana kwa sababu ya kutaka nchi yao. Israeli, kwa nini watu wake waendelee kufa? Wanataka nini? Kama ni nchi si bora waachiwe watu wenye nchi yao. Hii ndio maana tafsiri ya Olmert, bwana Olmert, waziri mkuu mstaafu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema sasa hivi dunia kwa bahati mbaya dunia iko moja tu, hakuna mbili. Kama ingekuwa ziko mbili, basi watu wengehama wakaamua dunia hiyo nyingine hapa wakaacha na balaa. Lakini kwa sababu dunia ni moja na sisi tuko ndani ya dunia hii hii, tunawajibika kushirikiana. Pale ambapo mmoja wetu katika dunia hii akifanya makosa, basi sisi wote tuangalie katika fikra ya ubinadamu. Akiwa kavunja misingi ya binadamu, basi aambiwe tu kama alivyofanya huyu waziri mkuu wa Israeli mstaafu. Kaona kwamba yanayofanywa sasa ni makosa kiubinadamu, kwa hivyo anasema makosa tunayo sisi. Kwa haya ndugu zangu, nafikiri tutamaliza na tujifunze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.